Bwana, my friend, hapa nilipokanyaga ni Tanga. Nimetoka Arusha, nimefika Tanga nikiwa katika safari yangu ile ile kukuonyesha TAMISEMI ya wananchi, na kubwa zaidi ni kuipitia miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa na kusimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Leo hapa niko Tanga na hapa ni kwenye dampo. Mimi katika makuzi yangu nilipokuwa mdogo, ukisikia dampo, inawezekana mimi hapa nimekosea kupaita dampo, lakini ukisikia dampo ilikuwa ni sehemu ambapo sisi kama binadamu kwenye maeneo mbalimbali tunazalisha taka, halafu zile taka zile tunazikusanya nje ya nyumba zetu, zinakusanywa, zinakwenda zinatupwa sehemu, na ile sehemu inakuwa takataka zinajaa, zinarundikana, harufu, uchafu, kero zote ambazo unakuwa unazijua. Lakini bana, mradi huu maalum wa uendelezaji wa miji ya kimkakati umekuja na vitu tofauti kabisa. Kuna barabara zinazotengenezwa, kuna viwanja kwa ajili ya kupumzikia kwa maana ya michezo, kuna masoko yanayojengwa, kuna vituo vya mabasi ambavyo vinajengwa, na ni mradi ambao unatekelezwa katika majiji manne. Naangalia pa Mbeya, Tanga, Mwanza, Dodoma na Arusha, na manispaa nne: Mtwara, Kigoma, Ujiji na Ilemela. Leo niko Tanga hapa. Takataka zikija zinapita katika barabara hii hapa, sawa, zinamwagwa na malori yetu ya kawaida kabisa. Zikishamwagwa hapa, lile doza ambalo naliona sasa hivi kazi yake kubwa ni kuzisambaza, kwa sababu lori linamwaga kama mchanga, yani kwa maana mlima unakuwa namna hii, alafu anaingia jamaa mwenye doza pale, anafanya anazisambaza zile taka, anazisambaza zile taka katika level moja, alafu linakuja dude jingine tena linaitwa compactor, ambayo kazi yake ni kushindilia namna hii, kwa linashindilia kwa eneo lote kabisa. Matokeo yake ni kwamba badala ya taka kujaa zikaonekana ziko nyingi, kwa sababu zinakandamizwa, zinaminywa, kwa unakuta eneo dogo zinakaa taka nyingi sana. Wanasema baada ya muda wakimaliza taka zikishasambazwa, zikishakandamizwa, unakuja unamwagwa udongo, alafu ule mwago udongo unakuja unakandamizwa tena na lile compactor lile. Bwana we, kwa hiyo maeneo mengine yote yametengenezwa, sijawahi kuona, kusema ukweli, sijawahi kuona, na ni mradi ambao unachukua gharama kubwa sana. Lakini hapa tuliposimama hakuna harufu wala nzi umuoni. Kwa sababu gani? Hivi vitu baada vikishakandamizwa huoni kitu kingine chochote. Nimeanzia katika eneo hili hapa la kutupia takataka na kwenda kukuonyesha maeneo mengine. Tanga imepata kilomita kama 20 na kitu hivi za barabara. TAMISEMI ya wananchi hapa. Ukisikia namba huwa zinakuchanganya, lakini ukiona kilomita 10 hizi hapa unaziona, kilomita 20 zimejengwa hizi hapa unaziona, unaelewa. Talagwa House of Beauty Classic Salon. Hii saluni iko pembezoni mwa hii barabara ya Karume hapa Sahare. Sasa najaribu kuangalia, unajua hii duka la ni sehemu ya urembo safi, ukiona wanakuja wanawake wanapendeza nini. Najaribu kufikiria sehemu kama hii kama ingekuwa ndio barabara hii ina vumbi, gari zinapita spidi zinatimua, kwanza hali ya hii saluni ingekuwaje? Ngoja nicheki na mwenye saluni ili nimuulize haya maswali kidogo tu. Odi ndani. Mambo vipi? Uko poa?
Safi, niko poa.
Tina kwa ninavyoitazama hii barabara na nikitazama hii saluni yako inaonekana ni mpya, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana umekuwepo wakati lami iko au ulikuwepo wakati kuna vumbi?
Ndio. Ah, wakati wa vumbi sikuwepo.
Ukuwepo. Hebu niambie, kama saluni yako kama hii safi, alafu barabara ingekuwa gari zinapita pale spidi zinatimua vumbi, hapa pangekuwaje?
Mm. Kulikuwa kuchafu. Vumbi lingekuwa lingi sana.
Eh?
Mm.
Ingebidi uwe na mlango wa kioo hapa.
Ingekuwa mlango wa kioo lazima. Sio hiari, yaani lazima ungeweka.
Tunaacha hapo.
Mm.
Na unafunga saa ngapi? Mara 3 usiku.
Saa 3. Mm.
Kwa hiyo pakiwaka taa nje pia kwako ni faida.
Na faida.
Eh?
Mm.
Panang'aa.
Kunang'aa, kunavutia, usiku kunavutia sana.
Pana kweli?
Sana.
Eh bwana, tuwalaumu basi watu waliotuwekea hizi.
Hapana, tuwape pongezi.
Eh?
Mm, tuwape pongezi.
Tuwape pongezi. Haya, wanakusikiliza, wape pongezi.
Bila pongera tu. Mm. Kwa kazi waliofanya.
Unashiriki? Aha.
Mm.
Unawapa hongera kwa kazi waliyofanya.
Eh, nzuri.
Nzuri.
Mm.
Unashiriki kuilinda ili saluni yako endelee kuwa safi, taa ziwake.
Eh, tunailinda eh.
Tanga ambayo ilikuwa haina miundombinu ya namna hii, unaizungumziaje na hii hali ya sasa hivi?
Sasa hivi kwa kweli Tanga imebadilika sana tu, kwa sababu ilikuwa Imebadilika, imekuwa nzuri kwa sababu ilikuwa barabara zote ni za vumbi, lakini sasa hivi barabara nyingi hizi za Sahare, kule Msambweni, Nguvu Mali, kule kote kumekuwa na lami, sasa hivi kumekuwa kuzuri.
Imebadilika. Imebadilika kwa ubaya, kwa uzuri? Kukiwa na barabara, kwa sababu kupata pasipokuwa na barabara ina maana mnaweza mkapita pasipokuwa na lami. Umuhimu wa vitu kama hivi ni kwa mfano barabara ikiwa nzuri, una faida yake ni nini?
Faida yake unajua rahisi hata we ukitembea. Maana ukiwa kuna vumbi hata unakofika unakuwa kama umetoka Mweza bwana.
Wenyewe watakukasirikia watu wa Mweza ujue.
Kwa sababu kule kuna vumbi sana.
Kuna vumbi sana. Lakini na usafiri manake unawahi.
Usafiri unawahi, alafu kila kitu ni chepesi. Hata baskeli mimi naendesha, naweza nikatembea na baskeli.
Kwenye barabara nzuri. Na nimeona barabara nyingi zinawekwa na taa vile vile.
Ndio.
Unazungumzia vipi nako? Maanake najua pakiwa hakuna taa pia ni mashaka kwa uhalifu.
Kukiwa na taa kwa kweli kunapendeza. Hata unaweza ukapiga picha usiku, ukamwambia mtu niko Marekani akaamini kumbe uko Tanga.
Haiwezekani.
Mimi naishukuru serikali ya sasa hivi ambayo ndio imetutengenezea miundombinu nyingi sana. Maana hata kwetu Handeni sasa hivi maji yanatoka. Kulikuwa hatuna maji sisi. Lakini sasa hivi nikifika Handeni naoga maji ya bombani, kila kitu, lami zipo.
Hivi Handeni kuna milima?
Sana tu.
Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.